E bwana, hivi ndivyo ambavyo mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga Celestin Ecua alivyotambulishwa ndani ya klabu hiyo, ama maandalizi ya utambulisho wake ndani ya klabu hiyo. Na tayari tumeona klabu ya Yanga wameshakwisha kuachia utambulisho wa Celestin Ecua, lakini maandalizi ya utambulisho na ilivyokuwa ilikuwa hivi, namna ambavyo unaweza pia ukatazama video hiyo ikionyesha namna ambavyo Celestin Ecua alivyokuwa akitambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Ni moja kati ya usajili ambao tumeona mapokezi kwenye mitandao mara baada ya Yanga kumtambulisha ni makubwa sana, na matarajio ni makubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga mara baada ya usajili huu wa mshambuliaji raia wa Ivory Coast Celestin Ecua akijiunga ndani ya klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka miwili. Bana, iko hivyo Celestin Ecua ambaye ametambulishwa ndani ya klabu hiyo ya Yanga akiwa ni mchezaji mpya klabuni hapo akitokea ndani ya klabu ya Zoman FC ya nchini kwao. Akiwa na Zoman FC msimu uliopita Ecua alifunga magoli 15 na kusaidia au kuassist mengine 12 kwenye michuano huku akitwaa tuzo ya mchezaji bora wa msimu, yani MVP. Bwana, imekuwa ni mwendelezo kwa klabu ya Yanga pengine kusajili ma MVP. Tuliona na pengine ni kwenye timu moja. Tuliona kwa Stephane Aziz Ki akisajiliwa ndani ya klabu ya ASEC Mimosas akiwa MVP, lakini Pacome Zouzoua pia akiwa MVP ndani ya klabu ya ASEC Mimosas, na huyu naye ametokea ndani ya klabu ya ASEC Mimosas, lakini alikuwa kwa mkopo, timu yake ni Zoman FC. Kwa hiyo unaweza kuona Yanga amekuwa na mwendelezo wa kuweza kuchukua MVP kutoka kwenye ligi ya Ivory Coast. Kwa hiyo pengine huenda moto ambao tumeona wale ma MVP waliopita ambao waliosajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, ambaye kwa sasa aliyesalia ndani ya klabu ya Yanga ni Pacome Zouzoua, maana tayari Stephane Aziz Ki ameshakwisha kuondoka na yuko ndani ya klabu ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo mara baada ya kuondoka pengine kwa MVP aliyekuwepo Stephane Aziz Ki, bwana anaingia pia Celestin Ecua. Kwa hiyo ma MVP kutoka ndani ya ligi ya Ivory Coast wanasalia kuwa wawili. Pengine kama Stephane Aziz Ki angekuwepo wangekuwa watatu kutoka ndani ya ligi ya Ivory Coast ambao wametoa ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo iko hivyo, Celestin Ecua ametambulishwa ndani ya klabu ya Yanga akisajiliwa na Yanga akitokea ndani ya klabu ya Zoman FC ya huko Ivory Coast. Tukazitazame pengine takwimu za Celestin Ecua akiwa kwenye ligi ya Ivory Coast na makubwa ambayo pengine ambayo ameyafanya, ambayo pengine yanapelekea Yanga kuwa na imani kubwa na mshambuliaji huyu bwana, ni pamoja na kuwa MVP, lakini ni pamoja pia na kuwa mfungaji bora wa pili kwenye ligi ya Ivory Coast. Pengine ni moja kati ya mambo ambayo yana wasukuma mashabiki wa klabu ya Yanga kuamini kwamba Celestin Ecua anakwenda kuwa msaada mkubwa sana ndani ya klabu ya Yanga. Bwana Celestin Ecua mwenye umri wa miaka hiyo 23 bwana ni raia wa Ivory Coast, amewahi pia kukipiga kwenye klabu ya ASEC Mimosas kwa mkopo akitokea Zoman FC. Bwana, msimu wa ligi kuu amecheza mechi 27, magoli 13, assist 12, penalty alizofunga ni 2. Jumla ya mchango wake wa magoli ni 25. Kwa hiyo unaweza ukatazama hapo, lakini ni mfungaji bora kama ambavyo nimekueleza, ni mfungaji bora wa pili, lakini ni mchezaji bora wa msimu kwa maana ya MVP. Kuwa alionyesha kiwango cha juu kwa kuchangia karibu kila mechi moja asilimia 0.90, asilimia 0.93 kwa kila mechi na kuwa moja ya washambuliaji hatari zaidi msimu huo. Bwana, kwenye kombe la shirikisho ambalo ASEC Mimosas walishiriki bwana, mechi tano alizocheza, alianza mechi mbili, alianza mechi tatu, miguso ndani ya box la wapinzani ni 19, shuti kwenye lango ni 3, magoli 2, assist 0. Ecua amejiunga na klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka miwili hadi 2027. Bana, mara baada ya usajili huo wa Celestin Ecua ndani ya klabu ya Yanga, ukipita kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga upande wa Instagram, Utaona komenti nyingi kweli kweli kuhusiana na usajili huo, na Yanga amechapisha picha mbalimbali za Celestin Ecua, moja ikiwa imeandikwa Super MVP Ecua Celestine anawasubiri wa Dezo Dezo uwanjani, ndicho ambacho amekiandika. Lakini nyingine wakaandika Super MVP Celestin Ecua karibu Jangwani, ndicho ambacho wamekiandika. Ukipita kwenye comment utaona namna ambavyo mashabiki wa Yanga wamepokea kwa bashasha kubwa usajili wa Celestin Ecua. Huyu anasema Jobu kamwambia mechi ya mwisho ya dabi tulishinda 2 tu, nasikia jamaa kalia sana. Anasema kwani mnamaanisha nini kusema wa Dezo Dezo? Huyu anazungumza hivyo. Kusema ligi inaanza lini, wakubwa wakitawaka One Life Yanga. Mwingine anasema kama bado upo sawa. Anasema walete Makolo. Anasema Striker akifikisha goli 15 ni uwawe. Nasema Mungu jalia wachezaji wetu wacheze vizuri uwanjani ili tuwashone tena midomo Makolo, maana wanaongea kama nini. Nasema mimi Yanga sawa. Alafu mbona sawa. Unasema hongera, hongereni chama langu. Mwingine anasema top scorer msimu ujao huyu na Boyeli. Mwingine anasema sawa. Mwingine anasema jitu la mtumba. Sema Mungu ape maisha marefu GSM na Harris na viongozi wote wa Yanga Afrika pamoja na wananchi kwa ujumla. Mwingine anasema jitu la miraba. Mwingine anasema Baka akamwambia kipiga kwa mbali ni goli, hamna kipa kule. Anasema huyu ni fundi, ndio yule alisokota taji la miba la Yesu na hakuchana na hakujichana hata. Huyu anasema sisi hatuchukii wachezaji wa kupewa. Engineer ni kama Peles wa Madrid. Engineer shikamo, we ni namba moja, mtu sawa. Anasema wewe namba mtu, Mungu aendelee kukulinda milele, uendelee hivi hivi, wananchi tutafurahi. Mwingine anasema mashine ya kusaga na kukoboa hiyo. Mwingine anasema bull striker. Mwingine anasema hapa tumepata mtu kweli kweli, sio yule sawa. Mwingine anasema kocha alitaka magoli 5 kila mechi, tushazipiga sana huko nyuma, sasa tunataka 7 au 10. Kuna watu walikimbia tarehe 8, sasa hivi bodi ya ligi iwafunge kamba kabisa. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga wakimkaribisha mshambuliaji huyo Celestin Ecua ambaye ametambulishwa na Yanga imethibitisha kukamilisha usajili wa mchezaji huyo kwa mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo Celestin Ecua anakwenda kuungana na Andy Bobwa Boyeli, mshambuliaji mpya, lakini anakwenda kuungana na Prince Mpumelelo Dube pamoja na Clement Mzize, licha ya kuwepo kwa tetesi mbalimbali kwamba Yanga wamekubali kumuuza Clement Mzize kule Qatar, lakini bado hatujapata uthibitisho kutoka ndani ya klabu ya Yanga kwamba pengine wamesha kuisha kumalizana na timu ambayo inamhitaji Clement Mzize, lakini kwa sasa tunahesabu kwamba mpaka sasa Yanga na mastreka wa 4, Clement Mzize, Prince Dube, Andy.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.